Mtazamaji wa Land Dwellers, tumefika mahali hapa kuzungumza na David Djumbe ambaye yeye ni msaidizi na mshauri wa makamu mwenyekiti wa CHADEMA Bara Tundu Lissu. Tumefika hapa kuweza kujadili ama kuzungumzia maswala machache kuhusiana na uchaguzi ambao umefanyika kanda ya kati, uchaguzi wa ndani ya chama kumchagua mwenyekiti wa CHADEMA kanda ya kati, ambapo David Djumbe naye pia alishiriki katika uchaguzi huo, lakini hakufanikiwa kushinda. Na vile vile tutaenda kuzungumzia masuala mawili machache kuhusiana na uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika mwakani mwezi Januari wa CHADEMA kuchagua viongozi wa kitaifa ndani ya chama hicho. David Djumbe, karibu sana.
Asante sana Dominic, na karibu pia nyumbani kwangu.
Asante sana. Tuanzie hapa, umeshiriki katika uchaguzi wa CHADEMA na wewe ulikuwa ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti kanda ya kati. Haukufanikiwa kushinda katika uchaguzi huo. Uchaguzi huo kwanza wewe umeuonaje, una taswira gani kwako?
Uchaguzi umeisha na sikushinda. Sikushinda, kwa hiyo tunaelekea sasa kwenye chaguzi zingine zinazokuja za kitaifa. Huo wa kanda ya kati umeisha.
Wa kanda ya kati umeisha, lakini vile vile kuna baadhi ya kasoro wengi wamekuwa wakizilalamikia kuhusiana na uchaguzi ambazo zimefanyika za ndani za kuwachagua wenyekiti ama wenye viti wa kanda. Kwa upande wako wewe, kulikuwa kuna kasoro ya rushwa, kwamba kuna rushwa katika uchaguzi huu ambao umefanyika. Hiyo kasoro ya rushwa imekaeje hapo?
Kumekuwa na changamoto sana ya matumizi ya pesa kwenye chaguzi zetu. Na hii inaathiri sana kwa sababu mtu akitumia pesa na mwingine hajatumia pesa, maana yake maamuzi yanakuwa yameshawishiwa na pesa. Kwa mfano nitazungumzia mazingira ya uchaguzi ulioisha wa kanda ya kati ambapo na mimi nilikuwa nashiriki. Wapiga kura wamesafirishwa na kuwekwa hotelini siku 3 kabla ya uchaguzi. Wamekaa hotelini kwa siku 3 kabla ya uchaguzi. Na watu wanawekwa kwenye mazingira hayo ambayo kimsingi kwa katiba yetu ni kinyume. Katiba yetu imeweka wazi kabisa kwamba ni marufuku kwenye uchaguzi kumsafirisha mpiga kura, kumpa zawadi yeyote, kumlisha, kumfadhili kama hivyo, kumweka hotelini. Hayo yote ni mambo ambayo ni makosa, lakini watu wamefanya. Kwa mfano hii ya juzi kanda ya kati, siku 3 kabla ya uchaguzi wapiga kura wamewekwa hotelini. Na mbaya zaidi, siku ya uchaguzi tarehe ile 19 tuliambiwa saa 4 mchakato wa uchaguzi unaanza. Mgeni rasmi kwenye mchakato huo alikuwa Mheshimiwa Tundu Lissu, na wasimamizi walifika kwenye eneo la tukio saa 6 kamili imewakuta wakiwa kwenye ukumbi, lakini wapiga kura hawakuwepo. Wapiga kura hawakuwepo ukumbini. Wasimamizi wameanza hadi kutoa kauli za kali kwamba ikifika muda fulani hawajaonekana, tunafunga mlango, lakini unafunga mlango wakati hawapo. Kwa hiyo imefika mpaka saa 7 kamili ndio wapiga kura wakaja kwa pamoja wakiwa wameongozana na mgombea. Kwa hiyo huko walipokuwepo muda wote huu wakati tulikuwa tunatakiwa kuanza uchaguzi, walikuwa wanafanya nini? Wasimamizi wameshafika ukumbini, wanaendelea na kusubiri mchakato, alafu wewe mgombea na wapiga kura mmefungiana huko huko mlikofungiana mnafanya. Kwa hiyo hayo ni mazingira ya rushwa. Hayo ni mazingira ya rushwa ambayo hayatoi picha halisi ya anayechaguliwa kwamba ndiye alikuwa mtu sahihi.
Kwa tafsiri hiyo ni kwamba ndani ya chama cha CHADEMA kuna rushwa ndani ya chama cha CHADEMA.
Huo ni ukweli ambao haupingiki kwamba kuna watu wanatumia fedha kwenye chaguzi kwa sasa hivi. Na hii kitu imekemewa, makamu mwenyekiti amekemea mara nyingi sana. Kule Singida kuna mtu alikamatwa na muamala akaondolewa kwenye mchakato. Kule Njombe pia kuna mtu alikamatwa na muamala akituma pesa Akaondolewa kwenye mchakato. Kwa hiyo tukisema hakuna tunajidanganya. Tukisema hakuna tunajidanganya.
Tusalie kwa upande wako wewe ambaye ulishindwa kwenye uchaguzi huo, pengine rushwa ndio chanzo cha wewe kushindwa. Ulikata rufaa ama ulipeleka malalamiko yako sehemu sahihi kama katiba ya chama chenu wanavyoelekeza?
Ukiwa na malalamiko unaweza ukachukua hatua mbili: kukata rufaa au ukaamua kuacha ukaendelea na mchakato mwingine.
Wewe umeamua kuchukua hatua gani?
Kuna malalamiko mengi sana kule kwa mfano kuhusu watu kufungiwa. Kule kanda ya Victoria, mgombea aliyekuwa amegombea kwenye mwenyekiti wa kanda aliwakuta watu wamefungiwa hotelini na ushahidi ukawepo na akapeleka malalamiko yake. Hatujaona kama kuna kazi, kuna hatua zimechukuliwa. Yule aliyekuwa ameshinda ndio ameendelea kushinda. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukachukua hatua kumbe unapoteza muda. Kwa hiyo mimi sijaona umuhimu wa kuchukua hatua, ila tunayakemea haya mambo kwa sababu kuyakemea pia nayo ni hatua.
Kwa kushindwa kukata rufaa ambayo ni haki yako, huoni kama umeacha haki yako ipotee? Na vile vile huoni kama hautachukua hatua kitu ambacho kimefanyika katika uchaguzi huo kitafanyika tena katika uchaguzi mwingine?
Kuna namna kadhaa za kuchukua hatua. Ukichukua hatua ya kukata rufaa ni sawa, lakini pia kile kilichotokea kwenye uchaguzi mwingine unaweza ukakitumia kama funzo kwenda kwenye uchaguzi mwingine kukabiliana nacho. Kwa hiyo mimi ninachoona kwa sasa kwenye chaguzi zinazofuata ni kujaribu kutafuta namna ya kukabiliana na hao watu wanaotumia pesa kwa ajili ya kushawishi watu. Kwa mfano, hii watu wanachukuliwa, wanarundikwa kwenye mahoteli, wanahudumiwa, wanafungiwa humo siku tatu, wengine wananyang'anywa na simu. Haya ni mambo ambayo yanatakiwa yakemewe kwa nguvu kubwa sana. Vinginevyo tunakoelekea sio sawa. Na nilisema hata baada ya uchaguzi nilipewa nafasi ya kuzungumza, nikasema hii sio CHADEMA tuliyoizoea. Matumizi haya ya pesa hayawezi kutufanya tukawa tofauti. Tunakosa uhalali wa kwenda kuwakosoa CCM kama chaguzi zetu zimeanza kwenda kwa staili hii. Kwa hiyo nimesema mbele ya kikao.
Kamati ilifanya chochote? Kamati ya maadili ilifanya chochote juu ya hilo? Tuhuma za rushwa kama hizo?
Ndio, ni kweli mjumbe mmoja wapo aliniambia nikate rufaa, na bado muda wa kukata rufaa upo, lakini sijafanya hivyo bado.
Kamati yenyewe imesema nini baada ya tuhuma? Kwa sababu tuhuma zinaweza zikawepo, sio lazima mtu aje akate rufaa ndo kamati ifanye kazi. Kamati yenyewe inaweza ikaamua kufanya maamuzi.
Mimi sio sehemu ya kamati, kwa hiyo siwezi kuisemea.
Utagombea tena nafasi yoyote ya CHADEMA baada ya hiyo ambayo uligombea awali kushindikana?
Kwenye chama hiki sisi tumejitolea kutumikia chama. Unaweza ukakitumikia chama ukiwa na nafasi ya uongozi, au unaweza ukakitumikia chama ukiwa mwanachama wa kawaida. Lakini kwa sababu bado kuna uchaguzi uko mbele yetu wa kitaifa, ninafikiria pengine naweza nikagombea nafasi mojawapo, kwa sababu bado kuna uchaguzi Januari tarehe kuanzia 19, 20, 21 mpaka 22 kutakuwa na uchaguzi kwenye chama chetu.
Tusalie hapo hapo kwenye uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika mwezi Januari mwakani. Tunaona mwenyekiti wa sasa wa CHADEMA Taifa Freeman Mbowe ametangaza tena kugombea nafasi hiyo, lakini vile vile makamu wake mwenyekiti bara Tundu Lissu naye anagombea nafasi hiyo. Kitendo cha Mbowe kugombea kwa mara nyingine tena akiwa tayari ameshaongozwa kwa miongo miwili, kwa upande wako hii iko sawa?
Kugombea ni sawa kwa sababu ni kwa mujibu wa katiba yetu, hatuna hiyo kitu inaitwa time limit. Kwa hiyo kama haipo kwa mujibu wa katiba, ni haki ya kila mtu kugombea, ikiwa ni pamoja na huyu aliyekuwa kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo kuhusu uhalali hilo liko hivyo. Lakini ukiangalia kuna kitu ambacho kinazungumzwa. Kuna kitu ambacho kinazungumzwa. Amegombea, ametia nia ambaye alikuwa ni makamu mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu. Mwenyekiti ambaye kwa vipindi kadhaa nyuma alisikika akisema kwamba anataka kupumzika. Tangu 2014 alizungumza hilo, 2015 akasema kama hatujaishinda CCM nitaondoka.
Hapa 2019 pia alizungumza kwamba hawatendei haki familia yake na watu wa Hai kwa sababu ya kuendelea kuwepo kwenye wenyekiti. Na watu wengi wanafikiri kwamba pengine safari hii ilikuwa ni muda sahihi kwake kuachia baada ya kutumikia chama kama mwenyekiti kwa miaka zaidi ya 20, kwa sababu ametumikia ni mwaka wa 21 sasa. Na kwa maoni yangu pia kwa aina ya siasa ambazo zimekuwepo katika nchi yetu kwa kipindi hichi, nafikiri aina ya uongozi wa mwenyekiti pengine ni muda, pengine angepumzika kupisha watu wenye staili nyingine ya uongozi. Tunafahamu kwa mfano makamu mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu ni mtu ambaye ana aina ya uongozi alionao yeye ni ule wa kuaminisha watu kuchukua hatua immediately. Na katika mazingira kama haya tunahitaji mtu ambaye anaweza akawaaminisha, akiwaambia twendeni mbele, mnaelekea mbele muda huo huo. Kwa hiyo mimi kama ningekuwa na uwezo wa kumshauri, ningemshauri mwenyekiti asingegombea, kwa sababu kitendo cha kugombea inaleta kama mgawanyiko kwenye chama, wakati tayari anayegombea upande mwingine ni makamu ambaye ni mtu wako, umefanya naye kazi miaka mingi.
Hapo hapo umezungumzia suala la chama kugawanyika kutokana na kwamba mafahali wawili wameamua kugombea sehemu moja. Hii ni kwa namna gani inaenda kuiathiri CHADEMA? Baadhi ya wachambuzi wamesema inaweza ikawa ni mwisho wa CHADEMA kutokana na hatua hiyo.
Kwanza, mgawanyiko kwenye wakati wa uchaguzi huwa ni kitu cha kawaida. Kuna makundi yanayojitengeneza kwa sababu ya wagombea. Na baada ya uchaguzi haya mambo yanaweza yakaisha, lakini huwa inategemea sana na aina ya kampeni zilizofanyika. Kampeni zikifanyika za kupasuana sana huwa zinaacha makovu, na hayo makovu mnaweza mkatumia muda mwingi sana kuyatibu. Na pia najaribu kuangalia kile ambacho kimetokea huko ambako nimekisema, swala la matumizi mabaya ya pesa kwenye chaguzi. Matumizi makubwa ya pesa yakitumika kwenye chaguzi kujaribu kushawishi mtu kuchaguliwa yataleta makovu makubwa sana.
Umezungumzia suala la matumizi ya pesa katika uchaguzi. Kuna dalili yoyote ya kwamba kuna kiongozi yoyote tayari ameshaanza kutumia pesa zake kwa ajili ya kupata kuungwa mkono na watakao wachagua?
Ni mwanzo tu. Kwanza ndio watu wametangaza, ni mwenyekiti ametangaza nia juzi na makamu alitangaza wiki iliyopita. Kwanza ni mwanzo sana, na sitasema kwamba kuna pesa ambayo imetumika ambayo imeonekana, kwa sababu sijapata ushahidi wa aina hiyo.
Kuna baadhi ya wale ambao wanamuunga mkono mgombea fulani wanatoa kauli ambazo zinakuwa kidogo ni ngumu, nyingine zinakuwa kama ni za kejeli. Kwa mfano, kuna mmoja alishasema hao wanafaa kuongoza vikundi vya Clubhouse ama space za Twitter na mambo kama hayo, au mtandao wa X na mambo kama hayo. Kamati ya maadili imeshachukua hatua yoyote dhidi ya watu hawa? Maanake kuna mwingine alishawahi kusema kwamba kugombea nafasi ya mwenyekiti taifa CHADEMA ni uhaini.
Ni kweli na wanaosema hawa ni viongozi. Hiyo kauli ilitoka kwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani Mheshimiwa Boniface Jacob kwamba kugombea nafasi ya mwenyekiti taifa ni uhaini. Haya ni fikra potofu sana. Ni fikra mimi huwa naziita ni za kichawa. Mtu mwenye akili timamu na ambaye ni kiongozi mwenye sifa zake sahihi kabisa, huwezi ukasema nafasi fulani kugombewa na mtu mwingine ni uhaini. Mimi nimetolewa kwenye listi inaitwa listi ya waasi, kisa tu kwa sababu namsaidia makamu. Mimi makamu kabla hajatoa uamuzi wa kugombea wenyekiti alinituma kukusanya maoni, nipate maoni, watu watoe ushauri wao kama agombee au asigombee. Ni kweli nimezunguka na mimi namsaidia makamu. Tulikuwa tunakutana na viongozi, tunawauliza kwamba makamu anataka ushauri kuhusu jambo hili, aina ya siasa zilizopo sasa hivi, mwelekeo wa chama tulipo, na agombee au asigombee. Kwa hiyo kitendo cha mimi kwenda kushiriki hiyo kazi, watu wakaniweka kwenye kundi linaitwa waasi. Tunafanya kazi za kawaida tu hizi za kiuchaguzi.
Tuko kwenye wakati wa uchaguzi, mchakato wa uchaguzi. Kupata kiongozi anayetaka kupata maoni ya watu ni mtu ambaye anataka kufanya yale wananchi wanataka, yale watu wanataka. Sasa mimi kupita kwenda kuchukua maoni, nawekwa kwenye kundi la waasi, na watu wanaichukulia serious hiyo kitu. Uasi sio kitu kizuri hata siku moja.
Uwepo wa viongozi wa namna hiyo kunairudisha vipi CHADEMA?
Tupate viongozi sahihi kwenye ngazi zilizobaki. Haya mambo yazungumzwe kwenye vikao kwa undani wake kabisa, na chama kirudi kufanya review ya misingi yake. Kama kuna sehemu tumeanza kutoka kwenye misingi, basi turudi kwenye misingi ya chama.
Tukiwa tunaelekea mwishoni mwa mazungumzo haya, una lipi la kuwaambia wanachadema, lakini vile vile wafuasi wa chama cha CHADEMA na Watanzania kwa ujumla, mkiwa mnaelekea kuwapata viongozi wapya katika ngazi za kitaifa mwezi Januari mwakani?
La kwanza, kwanza tuko kwenye uchaguzi. Ni uchaguzi ambao upo kwa mujibu wa katiba na nafasi zote ziko wazi kugombaniwa. Hakuna nafasi special ambayo haitakiwi kuguswa. Hii sio kampuni, hichi ni chama cha siasa. Kama sio kampuni, haiwezekani kukawa kwamba nafasi fulani ni kwa ridhaa ya mtu fulani. Hapana, ni chama cha siasa, na kama watu wanaona kuna sababu ya kufanya mabadiliko, wafanye mabadiliko, na kusiwe na vitisho. Kuna vitisho, nilikuwa sijazungumza hii habari. Kuna vitisho, watu wapiga kura wanapigiwa simu na tunapokea hizo simu nyingi tu.
Wanapigwa na nani?
Na baadhi ya viongozi ambao wako kwenye chama, viongozi wakubwa tu, wanawatisha watu, wanawaambia mkiwachagua watu wapya au mnaoita watu wa mabadiliko tutashughulika. Na kuna wengine wameshaanza kuondolewa kwenye nafasi zao kwa sababu ya kuonyesha tu kwamba wana katibu wa wilaya ya Sengerema, baada tu ya kuonyesha kwamba anamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu kwenye kugombea uwenyekiti, immediately uongozi wa mkoa umeenda umempa barua ya kumsimamisha.
Kiongozi gani huyo? Unaweza
Unamsimamisha mtu kwa sababu tu ameonyesha kuunga mkono mtu ambaye nyinyi pengine hamtaki.
Sababu ya kusimamishwa kwake ndio ilivyoelezwa kwenye barua.
Ielezwi, wanatengeneza sababu nyingine ambayo hata haipo, ili mradi tu wakutishe wewe, ili mwingine asichukue hatua za aina hiyo. Hizi zipo, watu wanatishwa kwa simu nyingi tu.
Kwa namna hiyo, mbona tunaona kwamba kuna mpasuko mkubwa sana ndani ya CHADEMA kuliko ule ambao tunauona hivi kwa hali ya macho?
Upo kwa sababu kuna watu wanaamini pamoja na kwamba ni uchaguzi, lakini wao wana chaguo tayari ambalo halitakiwi kuguswa na watu wengine.
Ili sasa murejeshe ile hali ya kurudi kuwa wamoja tena, unawaambia nini wanachadema na wanachama wa CHADEMA, viongozi wa CHADEMA na Watanzania kwa ujumla?
Kwa sababu nimesema hii chama sio kampuni. Kwa hiyo chama ni cha wanachama, ni wanachama ndio ambao wana uamuzi wa mwisho. Na kwenye uchaguzi huu hawatapiga kura wanachama wote wa CHADEMA, wanapiga wawakilishi wao ambao wanaanzia ngazi za majimbo. Kuna wapiga kura takriban 1200 ambao watakwenda kupiga kura kuchagua viongozi wa kitaifa. Hawa ambao ndio wanawakilisha wanachama kutoka katika maeneo mbalimbali. Ninachowashauri ni kwamba hawa wapiga kura, bila kujali vishawishi na vitisho, wafanye maamuzi sahihi kulingana na wanachama wao wanapendekeza nani achaguliwe kwa kipindi hiki, kwa sababu hawa wanaokuja kupiga kura hawapigi kura kwa niaba yao peke yao, lazima wasikilize watu wao wanazungumza nini. Kwa hiyo isiwe ishu ya kwamba yeye ameshawishiwa, amepewa kahela then afanye maamuzi. Iwe ni maamuzi yanayotokana na wanachama wanasemaje. Mtu achaguliwe anayekubalika, sio anayeshawishi au anayetishia. Hii kitu kama tunataka kukisaidia chama ni lazima turuhusu maamuzi ya wajumbe yaheshimiwe. Uchaguzi uwe huru na watu bila kujali vitisho au vishawishi wakachague kiongozi wanayemuona anafaa kwa sasa, wanayemuona anaweza akawasogeza mbele.
Nikushukuru sana kwa yale ambayo tumeyazungumza kwa undani wake kuhusiana na uchaguzi ambao wewe mwenyewe ulishiriki Disemba 19 mwaka huu, lakini vile vile na uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika mwakani mwezi Januari. Asante sana kwa machache haya ambayo tumeyazungumza.
Asante sana Dominic, karibu tena siku nyingine.
Asante sana. Na mpaka kufikia hapo tunahitimisha mahojiano haya ama mazungumzo haya ambayo nimefanya na David Djumbe ambaye yeye ni msaidizi na mshauri wa makamu mwenyekiti wa CHADEMA Bara Tundu Lissu. Mpaka wakati mwingine, ni kusihi uendelee kusalia na Land Dwellers. Niseme kwa heri kwa sasa.